GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wanahabari, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Taifa, kupitia Baraza la Ulama Taifa ambalo liko chini ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, limetoa mwongozo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uendeje na shughuli zake za ibada ziendeshweje, na hasa ni kutokana na janga na balaa lililoikabili dunia la maradhi ya COVID-19 yanayosababishwa na virusi vya Corona. Watu wengi walikuwa wakituuliza na kutaka kujua mwezi wa Ramadhani itakuwaje, lakini maelekezo ni haya yafuatayo. Misikiti imeruhusiwa kuendelea kuwa wazi, kwa maana iswaliwe swala za jamaa na Ijumaa. Kama mjuavyo, si Waislamu tuna swala 5 kwa siku. Kwa hiyo swala hizo ziendelee kuswaliwa misikitini na sala za Ijumaa pia ziendelee kuswaliwa. Baraza la Ulama limeelekeza kwamba pamoja kwamba misikiti itakuwa wazi, lakini utaratibu wa kutopeana mikono uko pale pale, tusipeane mikono, tusikumbatiane. Lakini pia msikitini mlangoni kuwe na maji tiririka na sabuni, lakini vifaa kama sanitizer viwepo kwa ajili ya kuwahami watu na kuwalinda watu. Katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani tuendelee, Waislamu wanapotaka kwenda msikitini basi kutawadha majumbani ni bora zaidi. Maelekezo ya Baraza la Ulama inaelekeza watu kutawadha majumbani, kuepuka mtu kuja kushika koki moja kushikwa na watu 40, watu 20, watu 30. Lakini pia ikiwezekana watu kuja na misala yao msikitini, ili pale utaposwalia utandike mswala wako. Na hili si jambo la ajabu, hata ukiwa kwenye misikiti mitakatifu ya Maka mara nyingi watu wanakwenda na misala yao msikitini. Lakini Baraza la Ulama limeelekeza kwamba tunaposwali swala yetu ya jamaa basi kuachiana nafasi mita moja moja. Kuachiana nafasi mita moja moja. Lakini pia Baraza la Ulama limeelekeza kwamba kuanzia sasa watu wanaokwenda kuswali sala ya jamaa msikitini au Ijumaa basi waende wamevaa barakoa. Wahakikishe wameenda wamevaa barakoa. Na katika hili tumeumbwa tuwasisitize sana maimamu, mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya kulisimamia hili, kuhakikisha kwamba Waislamu wanavaa barakoa. Lakini ndani ya kipindi cha mwezi wa Ramadhani ni kipindi cha watu kukesha misikitini, kulala misikitini. Hali hiyo mwaka huu isiwepo, bali misikiti iendelee kufunguliwa kwa muda mfupi kabla ya swala na muda mfupi baada ya swala ifungwe, na pia kupuliza dawa misikitini kwa ajili ya kuua bakteria mbalimbali, kwa ajili ya kuondoa shida mbalimbali katika misikiti yetu. Ikumbukwe pia katika misikiti kuweka matenti kama itaonekana watu wamekuwa wengi zaidi kiasi ambacho itashindikana ile swala la kuswali mbalimbali, basi tuweke matenti nje katika viwanja vya wazi nje ya msikiti ili watu waweze kuswali kwa kuachiana nafasi. Lakini pia Baraza la Ulama limeelekeza kwamba ziundwe kamati za usafi, kamati zitakazoweza kusimamia kuhusiana na zitokane na wataalamu wa afya waliomo ndani ya misikiti yetu. Ndani ya misikiti yetu kama jamii ya Kiislamu hatuwezi kukosa watu wenye taaluma ya afya. Basi kupitia watu hao ziweze kuundwa kamati ambazo zitaweza kusaidia wakati mwingine kutoa miongozo mbalimbali katika kukabiliana na janga hili. Yote haya Baraza la Ulama linaelekeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wetu wanalindwa na wanakaa vizuri na waweze kuabudu. Na hasa hapa nitumie nafasi hii Kumshukuru sana Rais John Pombe Joseph Magufuli kuonyesha msimamo usioyumba na hasa kwa Mungu muumba, pale ambapo yeye rais hata lilipotokea tukio hili mara ya kwanza alionyesha msimamo wake kwamba yeye anamuweka Mwenyezi Mungu mbele. Na mimi naamini siku zote kwa kitendo kile alichofanya rais cha kumweka Mwenyezi Mungu mbele kitatusaidia Watanzania, na hilo ndio daraja pekee la kutuvusha, kwa sababu Mungu muumba ameona kwamba tunamwabudu yeye, tunamwamini yeye, na yeye ni mbele kuliko kitu chochote. Jambo la tatu ambalo limeelekezwa na Baraza la Ulama ni kuzidisha tauba, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, kukithirisha kufanya dua. Lakini ipo dua inaitwa kunuti, husomwa wakati wa matatizo kama yametokea. Basi ni vizuri kipindi hichi tuendelee kila swala kuisoma dua hiyo ya kunuti, lakini kuhakikisha kwamba siku za Ijumaa inasomwa na Muislamu mmoja mmoja kwa nafasi yako unazidisha kufanya dua na maombi na kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu kwa kufanya uradi mbalimbali, kutoa sadaka kwa wingi, kusaidia wasiojiweza. Na ikumbuke kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, mwezi wa ukarimu, mwezi wa unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu. Basi ni imani yetu tukidumu na haya, tatizo hili limeshafika kupata mwarobaini wake kuweza kuondoka. Lakini swala za tarawih kuhakikisha zinapunguzwa, swala ziwe fupi. Swala ya tarawih ni swala inayoswaliwa mwezi wa Ramadhani peke yake, ni swala muhimu sana kwa Waislamu, huwa wanajazana misikitini. Safari hii tupunguze rakaa, badala ya rakaa 20 tuswali rakaa 10, kwa maana ziwe fupi, na hata visomo viwe vifupi, hata swala za kawaida ziwe fupi, hutuba za Ijumaa ziwe fupi, tusiwe na muda mrefu wa kukaa misikitini. Tumekuwa na utamaduni hapa mkoani kwetu Mwanza kuwa na darsa za tafsiri ya Qur'ani kila baada ya asri au baada dhuhuri. Mambo haya hayajakatazwa, lakini yafanyike kwa muda mfupi, na isitoshe kama si muda mfupi, pale kwenye kukaa wakati darsa inatolewa watu wakae kwa kuachiana mita moja moja, na darsa iwe fupi sana, kwa maana ni ile kutabaruku tu na maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'an al-Karim. Mwezi wa Ramadhani tumekuwa na utaratibu wa watu wanaalikana ima kwenye kumbi au msikitini kwenda kufuturisha watu. Jambo hilo tumeombwa na Baraza la Ulama BAKWATA Taifa lisitishwe mwaka huu. Jambo hilo lisitishwe mwaka huu kwa sababu ni jambo ambalo linaweza kuleta hatari. Badala yake wameombwa wale watu wote wenye nia njema ya kuwasaidia watu kufuturu, basi badala yake vitu vile walivyokusudia kuwapa watengeneze kwenye take away, kwa maana ya kufunga mizigo vidogo vidogo au kuwakabidhi watu kwa ajili ya kwenda kupika majumbani kwao. Nitumie nafasi hii kuomba mashehe wote wa wilaya, wenye viti wa wilaya, makatibu wa wilaya kuhakikisha wanaunda kamati za utekelezaji ambazo zitasimamia maamuzi haya. Baraza la Ulama limewaomba wafanyabiashara Waislamu, limewaomba wahisani wa Kiislamu, limewaomba wenye uwezo na wenye nafasi kusaidia vifaa vya usafi katika misikiti yetu, kusaidia mashine za kusafisha misikiti, kuua bakteria kwa ajili ya kunyunyiza dawa, kusaidia vitu kama hivi ndani ya misikiti. Almuhimu tunachotaka ni kwamba kusiwe na kitu ambacho kitawakwaza Waislamu katika kutekeleza ibada yao. Kwa heshima alaikum, wale ambao ni watu wenye nafasi, watu wenye uwezo, tafuteni radhi za Mwenyezi Mungu kwa kusaidia watu, kusaidia misikiti ambayo haijiwezi, misikiti ambayo haitajikamilisha kufanya usafi wa kutosha. Nyinyi wafanyabiashara na watu wenye nafasi yenu, tungeomba sana mtekeleze hilo, kwa sababu ni agizo la Baraza la Ulama, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Niwaombe sana Waislamu mahala popote walipo katika mkoa wetu wa Mwanza kuhakikisha kwamba tunazidisha tauba. Lakini nitoe wito kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mwezi wa Ramadhani umefika, ni mwezi ambao hata ndugu zetu wasiokuwa Waislamu huwa wana ukarimu fulani kwa ndugu zao Waislamu, kwa kujua Waislamu wamefunga, ukarimu huo uendelee. Nitumie nafasi hii kuwaomba umma wa Tanzania katika mkoa wetu wa Mwanza, wafanyabiashara wasipandishe bei za vyakula, wasipandishe bei ya vitu muhimu kwa ajili ya kuwakomoa au kuwahini Waislamu kwa sababu watakuwa wamefunga. Niwaombe sana Muislamu, kipindi hichi ni kipindi cha tauba, kipindi cha kunyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tuonyeshe kwamba tuko karibu na Mwenyezi Mungu, tuonyeshe kweli kwamba Ramadhani ni kitu ambacho kinachofuta madhambi na maradhi kama haya. Kwa kiwango kikubwa tunaamini kwamba inawezekana tumemkosea Mwenyezi Mungu, basi tumepata fursa muhimu ya kunyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, na hatimaye tunaamini baada ya mnyenyekeo huu, baada ya tauba hii, matatizo haya yatatuondoka. Kwa niaba ya Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania ambaye ndio mwenyekiti wa Baraza la Ulama, mimi kama Sheikh wa mkoa wa Mwanza nitumie nafasi hii kuwapa tahnia, mkono wa hongera, mkono wa furaha Waislamu wote katika kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mara tutapoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuanze kwa furaha, tuanze kwa raha na sote kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ili tupate radhi zake. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.